Kutoa sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kabla ya hiyo, tulipokuja kipindi wakati baba yetu anagawa maji na udongo, kuna mdogo wangu wa kiume ambaye alipotea nyumbani, hajulikani alipo, lakini nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, mguse Paulo popote pale alipomkosesha amani, akapate kuwapigia wazazi wangu simu. Juzi mama yangu amenipigia simu, nikamuulizia, nikamwambia Paulo hajawatafuta. Akasema kwamba Paulo amepiga simu, akasema mama, kuna siku nitakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lingine, kwamba nilipoolewa ni kama kuna mambo ya ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipochukua udongo hapa nikaenda kumwagia nje, kila siku utakapoamka unakuta michoro imechorwa kuanzia huko getini mpaka kwenye nyumba yangu na kwa mama mkwe wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema huyu mchawi, hii vumbi leo itakwenda kama sio kwamba kumvunja miguu na hata kaa akanyage mahali hapa, maana nabii amesema mchawi atakuwe mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilivyomwaga ile maji nje na kuweka hiyo udongo nilipotoa, kweli kuanzia siku hiyo mpaka leo sijawahi kuona ikichorwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna shemeji yangu kila ikifika mwezi wa pili anaumwa ugonjwa wa kichaa. Alivyoumwa kabla nilivyoolewa mwezi wa 11 tarehe 16 alikuwa yuko vizuri. Ilipofika mwezi wa pili akaanza. Mpaka leo nilivyopeleka maji yale nikasema kila nikija namkumbuka shemeji yangu. Mungu mkumbuke shemeji yangu. Kila nikimwambia twende kwenye maombi ananiambia shemeji nitakuja, nikamwambia sawa. Lakini kuanzia juzi naona anaelekea kuwa vizuri, anafanya kazi vizuri, anamsaidia mama mkwe wangu kila kitu, na najua
Amen. Amen. Amen.